Wanasiasa walijinadi maeneo mbalimbali nchini na kauli mbiu kudhihirika kuwa ya mirengo ya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Waziri Mkuu Raila Odinga aliyefanya kampeini jijini Nairobi pamoja na wanachama wa ODM walikariri uwezekano wa kufanya kazi pamoja na vyama vingine vya kisiasa. Mjini Mombasa, mgombea urais William Ruto wa chama cha URP alikariri vile vile.
Waziri Mkuu Raila Odinga alikaribishwa na halaiki ya watu kutoa sera za chama chake, sera zilizopelekea siasa kunoga mchana wa leo katika uwanja wa Mugabe Were, eneo la Dandora, ambapo karata ile ya miungano ilichezwa.
Tunasema mara ile ingine tulisema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Mara hii tunasema jobs, jobs, jobs.
Mtu akihama PNU kuingia TNA ni nyani ameruka kutoka kwa mti mmoja ameenda kwa mti mwingine katika msitu yule yule, na anabaki kuwa nyani.
Hii serikali ambayo inakuja itakuwa serikali ya kina mama.
Sisi zote tupigie kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hapo awali, Waziri Mkuu Raila Odinga alijumuika na waumini wa kanisa la Jesus is Alive Ministries jijini Nairobi, ambapo mbunge wa Starehe na askofu wa kanisa hilo aliongoza maombi ya wanafunzi watakaokalia mtihani wa KCSE na KCPE. Hayo yote yakijiri chini ya chama cha ODM, licha ya madai kwamba Margaret Wanjiru alitarajiwa kukihama chama hicho.
Lakini unajua baba yako hajulikani.
Ni usemi ulioibuka katika kambi ya URP katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa, ambapo kiongozi wake William Ruto anadaiwa kuindana na wanasiasa wenzake kutafuta mwelekeo wa nani atakayemuunga mkono mwenzake kuwa rais katika uchaguzi mkuu ujao.
Huyu anaongea na yule, yule amekutana na mwingine. Haya ni maneno ya urafiki ya watu binafsi. Uamuzi wa uongozi wa Kenya utaamuliwa na wananchi wa Kenya wakiwa wameangalia sera na mpango na taratibu ya kila kiongozi.
Wiki iliyopita Ruto na Raila walidaiwa kukutana vilevile Musalia Mudavadi, na mwenendo huu kuibua hisia tofauti kutoka kwa viongozi wanaowania urais.
Leo nawaambia watu wa Kajiado North na watu wa Kenya ya kwamba ni haki yenu chini ya katiba mpya. Article 38 gives us the political right of choice to choose whoever we please to be the next president of Kenya. Na sisi kama taifa tulipopata uhuru and we gained self-governance, Kenya became a master of its own house.
Mohamed Mahmud, KTN Jumapili.